Ndugu zangu, hapa chini ya jua mara Mungu anatutumiaka bamalaika tunaishi tu nabo bila kujua. Yaani nilikuwa na mama mkwe, mama yangu ambaye amezaa mume wangu. Alikuwa wa ajabu, mama mpole, mama mnyenyekevu, anayempenda Mungu, muombaji, mshauri, tate ya watoto yetu. Yaani alikuwa akigabula kipana. Kama nimefika katika kiwango hiki cha huduma, mama alikuwa ananitia moyo. Hata wakati nilikuwa katika kipindi cha mafungo na maombi, nilikuwa nimegonda sana, wamoja walikuwa wakinicheka na kuniteta na kunisema, lakini mama alikuwa ananiambia, mama jikaze, Yesu yuko pamoja na wewe. Wewe ndio mama yetu. Kama tunaendelea ni sababu ya maombi unayotuombea, ukaze, ukaze, ukaze. Yaani kwa siku hizi ambapo alikuwa mdhaifu, mama hakuwa tena anataka kukula, yaani alikuwa anaanza kataa mara kwa mara chakula. Tunapompatia chakula wala wanapompa chakula, anaanza imba wimbo katika lugha ya Kibembe, anasema tuyakani na ee na lobonga loso oya. Aseme tuko tunauiana kwa nini? Tunauiana juu ya nini? Na kanisa linakaribia kunyakuliwa. Toyakani na ee na lobonga loso oya. Ile wimbo ndio mamangu alikuwa akiimba imba kila wakati. Hata wanapompa chakula na katala, anaimba ile wimbo. Tunaamini iko pamoja na wamalaika. Amekutana na wenzake walioshinda safari, waliovipiga vita vyema, walioilinda imani. Mama anapumzika salama. Ninatakia watu wote, walikazi wote wawe na mamukwe mama kama vile mama yangu. Hakika alikuwa mama mzuri, sitamsahau kabisa. Nilikuwa nikimpenda sana, naye alikuwa akinipenda sana. Ninajua hivyo. Mungu atusaidie katika kipindi hiki kizito. Tunahitaji msaada wa maombi. Jamaa nzima inahitaji msaada wa maombi, maana Kristo ndiye mfariji mkuu. Bwana asifiwe. Na wengine wote wanaopitia kipindi kizito kama hiki, Mungu awakumbuke.